Uwezo wa kazi ninao. Kote nilikowahi kufanya kazi sijawahi kuangusha mtu, ndugu zangu. Sana sana nilikuwa naonekana nafanya vizuri na vyeo vinapanda. Kwa hiyo nilipoamua na kuja kushughulika na shida za wananchi wa Butiama, ninajua wapi pa kubonyeza mambo yawe mazuri. Sasa mniangushe, mjiangushe wenyewe. Lakini mimi nimechukua ahadi ya kuja kuwatumikia wanabutiama, tena bila kujali maeneo tunayotoka. Kuna watu wameanza kutuletea lugha za kibaguzi za ukanda, wanatuchelewesha. Mwalimu Nyerere anatoka Butiama, ni aibu watu wa Butiama tukianza kubaguana kwa maeneo tunayotoka. Ndio maana mimi mbunge wenu napita kila sehemu. Nyandewa, nani mwenyeji wako aliwahi kwenda? Mliwahi kuwa na mbunge aliwahi kwenda? Ametokea huko. Mimi nimetoka Kiabakari, nimefika Nyandewa.
Wewe ni Mayere bwana.
Yaani ninyi acheni niwapigie kazi mfurahi. Mtaalamu wetu ameeleza vizuri, kaimu mkurugenzi. Hii ni Butiama, ilimegwa kutoka Musoma vijijini, ni mkoa wa Mara. Imefika hatua watu wanasumbuana juu ya migogoro ya ardhi, kama vile sehemu moja iko Kenya, nyingine ni ya Burundi. Alafu nyinyi yenu hiyo wote Wakuria. Mlionao hapa kama babosi. Abasi. Sasa nachosema haya makabila ni kwa raha zetu kuitana watani na kadhalika na kadhalika, lakini yasitugawe. Kwa hiyo mimi nitawaambia watu wa halmashauri, idara ya ardhi na maafisa mipango hao waje wabainishe mipaka yenu vizuri, kutuondolea migogoro isiyokuwa na sababu. Mnasikia kitu kinaitwa BBT inayosimamiwa na Mheshimiwa Bashe, uimarishaji wa sekta ya kilimo kianze kuleta tija kwa wananchi. Wakati mama anaingia kilimo tulikuwa tunapeleka bilioni 300 tu kwa mwaka, ameingia tumekwenda kwenye zaidi ya trilioni 1. Sasa akawaambia sitaki kusikia watu wako karibu na mto eti mazao hapa yanakauka, kwa nini msianze kilimo cha umwagiliaji? Ndo akatoa vifaa vya kutengenezea mabwawa kanda zote 5 za kilimo. Kwa hiyo na sisi huku mmenitajia bwawa linalokwenda kuchimbwa hilo kubwa hilo, ni katika mikakati hiyo hiyo ya kuhakikisha kwamba maji yanakuwepo wakati wa kiangazi na wakati wa mvua, ili wakati usio wa mvua bado ile mifumo itumike kumwagilia mashamba yetu. Tunaona ndugu wananchi?
Ndio.
Sasa wamewaambia ni kwa ajili ya kilimo cha bustani na mazao mengine mnayoona yanafaa. Cha msingi wataalamu ni waombe, maana nitaka kusema wataalamu wenzangu, kumbe mimi mbunge siku hizi hata utaalamu umehama. Wataalamu, jambo lolote mnalotaka kulifanya kwa wananchi washirikisheni. Kaimu mkurugenzi upo? Wapeni taarifa tena kwa uwazi, wajue, wasiwe na mashaka. Manake wasipopata taarifa sahihi hawa watatokea waongo huko, wataleta uongo. Ule uongo ndio utaenea kwa nini? Kwa kasi. Kumbe majibu mazuri mnayo. Kwa hiyo niwaombe ndugu wananchi, wakati wowote, mpaka huyu Machaga na namba yangu na Matiko ameambia ananipigia mpaka usiku, nipigieni mkiona kuna jambo nataka kuwachanganya. Sawa ndugu zangu?
Sema Mayere.
Ndio maana nipo mwakilishi wenu. Haiwezekani shamba waje wachukua kina Italiano, mbunge hana habari. Tena mbunge wenyewe naibu waziri mambo ya ndani ya nchi. Hata polisi hao wangeshaniuma sikio. Mheshimiwa, tunaona vijamaa vya Italiano huku vimezidi. Maana mimi ndo wadau wangu hawa, sasa watanificha?
Hamna.
Kwa hiyo muwe na amani, ni mipango ya serikali ya kutumia kwa ufanisi ili bonde la Mto Mara.